Ndio maana mnaona nanyanyuka kwa timing sana. Mtu asije akanipeleka mbio akasema nishazeeka. Hapana, bado nipo sana, isipokuwa hii mipango ya kutafuta timing ya kunyanyuka kwa mtihani ambao Allah alinitunukia, na hii nahesabu mimi ni katika wanaopendwa na Mungu. Hata ukichukia vumilia. Bwana Mtume Muhammad yeye anasema inna Allaha idha ahabba abdan ibtalahu, hakika Allah akimpenda mja wake yoyote anamshindilia mitihani mingi. Sasa wewe unataka kuishi duniani kabi harusi? Shida hiyo, lazima ukutane na watu hawakutaki, ukutane na watu wanakusifia kinywani, moyoni wanakulani. Ile mitihani ndiyo kufaulu kwenyewe. Al-Imam shekhe wetu mzee wetu Sheikh Hassan ibn Amiri Shirazi rahmatullahi alayhi, yeye alisema napenda sana vinywa vya watu viniseme vibaya, kwani mimi natarajia kupata huruma wa Allah kupitia chuki za wale wanaonichukia. Ina maana kadiri unavyomsema vibaya mtu unamsafishia barabara ya kwenda wapi? Peponi. Kwa hiyo Allah kukupa mitihani ni moja katika mapenzi. Tumesoma mpaka mlango wa 3. Msomaji nilimsikia akitumia baiati kama walivyoniamsha vijana, mi mgonjwa kidogo wa rasti.
Sallu ala nabi.
Kapiga baiati akashuka akasema, Al-Imamu Al-Barzanji anasema alipewa taarifa mamake Mtume Muhammad, wasamihi idha wadatihi Muhammadan, kijana uliyembeba pale utakapobahatika kujifungua. Kwenye Kiswahili sanifu mwanadamu azai, mwanadamu anajifungua, kuzaa na za mnyama, ndege anataga, kila mmoja ana lugha yake, lakini kwa sababu tunaelewana, wacha tuseme hivyo, tutafika. Nimekwenda nikamkuta alafu hayupo, nimekwenda nikamkuta hayupo. Ndio Viswahili vyetu. Utakapojifungua mtoto huyu mwite jina lake Muhammad, kisha akaalil jumla taalilia, liannahu satuhmadu uqbahu. Kwa nini mwite jina hilo? Kwa sababu bwana huyu atasifiwa, atatajwa vizuri mpaka mwisho wa dunia, mpaka mwisho wake Mtume Muhammad. Ukiona mtu anachukia kusifiwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi hajui hata huo Uislamu. Muangalie sahaba wa Bwana Mtume Muhammad, nampenda sana mzee kumtaja, mzee aliyepata ofa ya Mungu, aliishi miaka 60 akiwa kwenye ukafiri. Aliposilimu akaishi tena miaka 60, amefariki akiwa na umri wa miaka 120. Hassan ibn Thabit, sio Hasani, huyu alikuwa anaitwa Hassanu ibn Thabit. Moja katika maneno yake ukirejea katika diwani alisema, wa dhamma al-ilahu isma an-nabiyyi ila ismihi idha qala fil khamsi al-mu'adhdhinu ashhadu wa shaqqa lahu min ismihi liyujillahu fadhul arshi. Changanya kwa maksudi Allah subhanahu wa ta'ala, jina la mtukufu wa daraja Mtume Muhammad kachanganya na jina lake mwenyewe Allah. Wapi hapo? Idha qala fil khamsi almuadhdhinu ashhadu, pale atakaposema muadhini kwenye swala tano ile ashhadu an la ilaha illa Allah, adhana haitimii mpaka atasema nini? Wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Alafu washaqalahu min ismihi liyujillahu, akatohoa akazalisha kutoka kwenye jina lake mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala, Akalitengeneza jina la Mtume Muhammad kutoka katika jina la Allah, katika ile vocabulary zilivyokuja, ukiangalia jina la Allah ni Hamidu, jina la Allah ni sasa Mungu katoa hapo ile Hamida yahmadu ikawa ni Hamada yuhamidu tahmidan, fahadha Muhammidun wa hadha Muhammadun. Ni ismu fa'il mudha'afu al-ain, ambayo ikishakuwa mufaal, ambayo yenyewe ni fa'ala imma lilmubalagha wa imma litakthiri, falismu ala musamma. Ile kuwa Muhammad haikuja bahati mbaya, alismu ala musamma, yani jina limekuja kwa mujibu wa muitwa mwenyewe. Wewe unaitwa Majaliwa, lakini kila siku matatizo. Umejaliwa nini? Unaitwa Bahati, kila siku magonjwa. Bahati yako kuumwa au? Sasa Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu jina hili kalitengeneza kwa jina Fadhul Arshi Mahamudun, mmiliki wa arshi Allah subhanahu wa ta'ala, yeye ni Mahamudu, wa hadha Muhammadun, na huyu jina lake Muhammad, mwenye kusifiwa kwa wingi, mwenye kusifiwa sana. Yani hiyo kwa wingi ya sana usitoe, utakuwa umeharibu maana. Maanake unaposema Muhammad maana yake ni ismu maf'ul, ismu maf'ul sio wazini wa mufaal, ambayo yenye imma mubalagha wa imma litakthiri, yani sana. Sio umeangusha gilasi nyumbani kwako unamtaja mamako, mama we. Mtaje Allah, umtaje Mtume Muhammad.
Sallu ala habibikum.
Mheshimiwa diwani, ukipata kura usimtaje mjomba wako, mtaje Allah ama mtaje Mtume Muhammad. Na si jambo la bahati mbaya. Warafa'na laka dhikrak. Maksudi Allah anasema ameunyanyua utaji wa Bwana Mtume Muhammad, atajwe sana. Hapa ili nikae, kwa nini? Kwa nini wasamihi idha wada'tihi Muhammadan? Kwa nini? Li'annahu satuhmadu uqbahu. Kwa nini apewe baada ya mama kujifungua mtoto huyu? Ikiwa atakuwa mwanamume, basi apewe jina la Muhammad na atatajwa mpaka mwisho wa dunia. Kwa nini hatotajwa eti kwa sababu ni mwanamume? Hatotajwa sana eti kwa sababu ni Mwarabu? Hatajwi sana kwa sababu jina lake ni zuri? Hatajwi sana kwa sababu ni tajiri? Mtume Muhammad anatajwa sana na ataendelea kutajwa kwa kazi zake. We watu wanakutaja kwa yapi? Kazi za Bwana Mtume ni kubwa. Mimi Mdengereko ndio kabila yangu. Naamini hapa kuna wa Gold Star wa rangi, watani zangu wapo, ashabu gesi hapa wa Makonde, kuna Wagogo.